Mtazamaji, karibu katika kipindi cha Vijana Club, jukwaa ambalo linawakutanisha vijana kutoka nyanja mbalimbali, tukizungumza yale ambayo yanahusu vijana kuhusiana na swala la afya, siasa, kiuchumi. Na kwa siku hii ya leo ninaye kijana ambaye yeye amejikita kwenye ujasiriamali wa ushereheshaji, shughuli ambayo pengine mwingine anaweza kaiona kwamba haina tija, lakini kwa wengine wapo ambao wamewapatia fursa, lakini pia kupitia wale ambao wamechukua uthubutu imeweza kuwatengenezea vijana wengine ajira. Ni kwa namna gani imeweza kuwatengenezea vijana ajira? Salia nami mpaka tamati ya kipindi uweze kufahamu kwa siku hii ya leo niko na nani na ni kitu gani ambacho kimemsukuma yeye kuingia katika kazi hii ya ujasiriamali. Hewani ni Vijana Club. Hii sio klabu ya kulewa, ni klabu ambayo inawakutanisha vijana wenye mawazo tofauti tofauti kwa lengo la kuwainua vijana wengine kupitia kile ambacho wanachokifanya. Milima na mabonde wanayopitia, wanasimama, wanainuka, wanatembea na kufikia hatua moja ama nyingine. Karibu sana katika kipindi Alpha.
Asante sana.
Nimefurahi sana kukutana na wewe.
Hata mimi pia nimefurahi kukutana na wewe.
Ehe, mishe zinasemaje?
Namshukuru Mungu, mishe zinaenda vizuri. Mungu anatusaidia. Afya njema na sherehe watu wanaoana.
Sherehe watu wanaoana.
Watu wanaoana kwa kweli.
Tufahamu hasa kila ambacho unachokifanya.
Ya, mimi ni master of ceremony. Kwa Kiingereza wazungu wanasema master of ceremony. Ni mshereheshaji, ni MC mshereheshaji, nadili na sherehe zote za aina yote. Haijalishi ni sherehe ya aina gani. Tumeanza chini mpaka sasa hivi kidogo Mungu anazidi kutubless. Tuko kwenye masherehe makubwa, ma event yote ambayo inahitaji MC. Mimi ndio nahakikisha watu wote ambao wamenuna wanafurahi.
Nataka nifahamu hii kazi unayofanya inahitaji mtu wa aina gani?
Hii kazi inayofanya, kitu cha kwanza inahitaji mtu ambaye kwanza ana kipaji. Ni wito. Ni wito ambao amepewa na Mwenyezi Mungu, ambaye ana uwezo wa kufanya sehemu ambayo yenye mkusanyiko wa watu akaongoza ratiba, hata watu ambao walikuwa wako bored wakatoka pale wamefurahi. Ni kiongozi ambaye anaongoza sherehe. Ni master of ceremony ambaye anahakikisha sherehe ambayo hata kama ilikuwa haina uchangamfu, yeye ndo anaichangamsha. Yeah, that's why tupo ma MC. Yes.
Kuna mtu anasema kwamba kuna mshereheshaji wa matukio na kuna mtangazaji wa matukio. Vitu hivi viwili vinaoana ama ni vitu viwili tofauti?
Labda nizungumzie kwangu kama MC. Kwa sisi ma MC, sisi tunadili na sherehe. Yani inapoitwa sherehe basi unamhitaji MC. Lakini pia kuna zile event mbalimbali. Even event za maraisi, event za kisiasa pia zinahitaji MC. Kwa hiyo kwa mimi nimejikita zaidi kwenye MC wa ushereheshaji, kwa maana maharusi, tunakutana sana ukumbini. Nimejikita kwenye upande huo wa mambo ya sherehe za maharusi, send off na kadhalika.
Ni kipi hasa kimekusukuma wewe ukajikita kwenye uwekezaji, ujasiriamali huu wa ushereheshaji na si kitu kingine?
Watu walinihitaji zaidi kuliko mimi nilivyojua. Kutoka na kuwa ilikuwa kitokea kitafrija fulani, nilikuwa automatically kwenye lile kundi la watu naitwa kwamba bwana, naomba utatuongoza hapa. Hiyo imekuwa hivyo kuanzia level ya primary, imekuwa hivyo level ya secondary, na automatically nikajikuta sasa sijui kama ushereheshaji pia ni kazi, sikujua kama UMC ni kazi kama kazi zingine. Nikimaliza kufanya lile tukio, mwishoni nakuta bahasha yangu, nikaona ha, kumbe kuna kitu. Kwa hiyo ilitokea tu.
Ni kwa namna gani maisha yako yanasadifu hiki ambacho unachokifanya?
Kwenye UMC ni wito ambao Mungu ni kipaji ambacho amenipa na nakitumikia hivyo.
Pengine tufahamu ni jambo gani ambalo ulishawahi kukutana nalo katika kazi yako mpaka leo hii unakumbukia unasema yes, hii kazi nina kila sababu ya kuendelea kuijivunia.
Ilishaitokea, kulikuwa kuna kamati ambayo ilikuwa na MC wengi sana. Ile kamati ilikuwa ni kamati ambayo imeshiba.
Ilikuwa ina bajeti kubwa, bajeti ya milioni kama 70 na kitu hivi. Alafu ilikuwa ni kamati ambayo ina watu wazito. Mimi sifahamiki sana, lakini watu wanaonijua wanajua shughuli zangu nikiwa ukumbini. Nikishashika kipaza huwa nabadilika kabisa na kuwa mtu mwingine. Sasa kuna mtu katika ile kamati aliniona kwenye sherehe fulani. Alivyoniona kwenye ile sherehe akasema, mimi wewe ndo nataka uwe MC kwenye sherehe yangu. Yani no matter what. Na hiyo sherehe aliyokuwa na aliponiona, sherehe yake inayofuata ilikuwa ni kama mwaka unaofuata. Lakini akasema wewe ndio utakuwa MC. Kwa hiyo kwenye kikao akasema mimi na MC ambaye namwamini na kwenye sherehe ndio atakuwa MC. Licha ya kwamba pale kulikuwa kuna MC wengi, lakini yeye aliwakataa wote. Kwa kweli nilijisikia fahari kwa sababu wale ma MC ambao pia aliwakataa kwamba sitotaka wafanye kazi yangu ni ma MC ambao mimi kwangu nilikuwa nawatizama kama kioo. Nilijisikia fahari kwamba kumbe na mimi sasa naonekana kwamba nani. Ilikuwa ni muda mrefu. Ni mwaka juzi. Kuanzia pale ile sherehe ilinifungulia milango. Nikaanza kupata sherehe kubwa, nikaanza kupata event kubwa, kwa sababu ile sherehe ilikuwa mara ya kwanza unaulizwa, mtu anapita kwenye peji yako anaona labda umefanya sherehe ndogo ndogo, umefanya sherehe ndogo ndogo, lakini ile sherehe ulikuwa huhitaji kuniuliza maswali yoyote. Na yes, ile sherehe ilikuwa inajitangaza yenyewe na watu walitoka wamefurahi, wanasema huyu MC umempata wapi, mbona hajitangazi, mbona hatumuoni hivyo.
Unajitangaza mwenyewe.
Lakini nikatoka pale nikapata sherehe nyingi. Basi Mungu ni mwema kwa kweli, mpaka sasa hivi hata dadangu leo unanihoji nikiwa, yani mimi ni MC mkubwa ndani yangu.
Ngoja tu tutakwenda huko kilichopelekea mimi kukuita katika studio za Tumaini Television kupitia kipindi cha Vijana Club.
Yes.
Kuna watu ambao leo hii tumeona kwamba wameibukia kwenye kazi ya ushereheshaji kama ambavyo unafanya, lakini kwamba kuna baadhi wanasema kwamba ni kutokana na ukosefu wa ajira kwa vijana ndio unapelekea vijana wengi kujikuta kuingia kwenye swala la ushereheshaji pasina hata wao kuwa na kipaji, kama ambavyo umezungumzia kwamba ni swala la kipaji.
Sure.
Ni upi ukweli katika hili?
Wanasema kwenye msafara wa kenge mamba, kwenye msafara wa mamba kenge wapo. Kweli kwenye hii tasnia kuna uvamizi. Na huu uvamizi wanaharibu sana hili soko. Hii ni kazi na ni kazi kama kazi zingine. Kuna ma MC wengi sana ambao wameibuka kuona kwamba ni si kuongea tu, lakini ndo ma MC ambao wanaharibu sana sherehe. Wanaharibu sherehe za watu, lakini pia wanaharibu hii tasnia ya UMC.
Kwa namna gani sasa wanaharibu?
Kuna mimi ni MC mshereheshaji, lakini kuna ma MC waongoza ratiba. Kuongoza ratiba, mtu yote anaweza kuongoza ratiba.
Aha, kumbe ndio ile tofauti sasa ambayo ulikuwa naitafuta pale mwanzoni.
Okay. Kwa hiyo ukimtaka MC muongoza ratiba, mtakuwa kama mmekusanyika kwenye kikao cha semina au kwenye kikao cha marejesho au mnadaiana fungu fulani. Yaani ni MC ambaye yeye anafuata tu ratiba ilivyo basi. Yaani huyo sio MC mshereheshaji. Lakini kuna MC mshereheshaji. MC mshereheshaji akifika tu ukumbini, automatically mnajua leo MC tunaye. Yaani ile tu anaanza, mnajua leo MC tunaye. Hata kama kamati ilikuwa imekwama bajeti, watu mule ndani wametoka wanadaiwa marejesho huko, wametoka wana stress zao, ndani ya muda mfupi wanasahau, wanaingia kwenye mfumo, wanafurahi, wanacheza na wanatoka pale, unatoka na maua yako kwamba leo shughuli tulikuwa nayo. Kwa hiyo uvamizi wa MC wapo, lakini tutafanyaje? Wanatuharibia, lakini ndio kwenye msafara wa kwa mamba na kenge wamo, ndo inabidi wavumilie kama ilivyo. Lakini wanakamati natakiwa watambue kwamba unapoandaa sherehe yako make sure kwamba unampata MC mzuri, kwa sababu sherehe pia ni MC.
Tukiangalia hata kwenye swala la mavazi, baadhi yao, yani unaweza ukasema kwamba hii sherehe ni ya kwangu, ndio nimemtaka mshereheshaji, mzazi wangu yuko hapa, baba yangu yuko hapa, watoto wangu wako hapa, wadogo zangu wako hapa, huyu anapita mbele ya macho za watu. Je, hiki kitu kinastahili kweli kufanyika kupitia mtu huyu?
Ndugu mtangazaji, kila kitu kina misingi yake, na katika hiyo misingi ukiweza kuiishi ndio inayokutambulisha wewe ni nani. Sasa kwa maana ya kwamba MC inatakiwa aweje. Hiyo ni shida moja ambayo tulikuwa nayo kwamba hatuna ule mwongozo wa kusema kwamba mtu anayehitaji kuwa MC inatakiwa aende akapate semina fulani sehemu ili aweze kuwa MC mzuri. Nadhani kina ma MC wenzetu ambao wametangulia ambao ni wakubwa wameweza kutengeneza njia nzuri ambayo kuna nini wanasema ile kuna umoja wa ma MC. Ule umoja wa ma MC mule ndani kuna protocol zake, kuna miongozo yake ambayo MC ambayo unajitambua, tuna share idea kwa ajili ya wateja wetu kwamba tufanye nini, nini tupunguze, nini na nini. Na miongozo hiyo wameiweka ma MC wakubwa, ndani unawafahamu. Kuna ma MC wenye majina makubwa sana. Sita kumtaja mtu kama Garabii, mtu kama MC Pilipili. Ni ma MC ambao wamekuwa ni vioo. Binafsi nimekuwa nikiwatizama sana. Nimekuwa nikiwatizama sana. Kama mtu kama Garabii ni kakaangu, yani ni mtu social sana. Hakunyimi material.
Ni fahamu ni kwa namna gani hii kazi ambayo unaifanya imeweza kufungua ajira kwa vijana wengine kupitia wewe.
Ya, imefungua ajira sana, sio kidogo. Mimi unaniona niko peke yangu, lakini mimi kama mimi sitoshi kumaliza sherehe. Niko na ma DJ, lakini pia imefungua ajira. Kwa hiyo ukiniita mimi automatically umempa ajira DJ wangu. Lakini pia niko na maids. Wale maids sasa hivi wale dancers wale wanapamba sana sherehe.
Madansa.
Yaani ni moja kati ya maua ya sherehe. Maids kwa sasa hivi imekuwa ajira pia. Mi maids wangu mmoja na namlipa hadi 200,000. Yes, maids.
Kwa muda gani?
Hiyo siku ya sherehe hiyo unamhitaji maids wangu, maanake kuna package, iko package ya VIP. Yes, ya ukitaka na hadi 100,000. Kwa hiyo inategemeana sasa na aina yako ya sherehe. Kwa hiyo ukinipa 200,000 kwa maids mmoja, maanake maids labda utataka 6, 8 kwa maids moja, maanake nitamshonea nguo ambayo wewe utataka vae. Yes. Kwa hiyo sasa kama nitamshonea kwa nguo ambayo wewe unataka vae, lakini pia namlipa pesa yake. Namvalisha, lakini pia namlipa pesa yake. Ni ajira. Akitoka pale hakosi hiyo pesa. Sasa akiwa na sherehe kwa wiki 2 3, can you imagine? Mshahara wa mtu anatoka kwa wiki ana sherehe mbili mbili tu, ana 400,000 maids moja. Kwa hiyo imefungua ajira. Tuna maids, tuna DJ, speaker huwa zinabebwa kuingia ukumbini kama yes, vifaa vile.
Vifaa vya kwako.
Unaleta vijana kwa ajili ya kusaidia kuleta wale vijana lazima walipe pia. Kwa hiyo ni ajira kabisa. Tena natamani hata Mama Samia aliweke hili jambo liwe rasmi kabisa. Yaani kwamba tutizamwe. Unaona MC kama tumesahaulika hivi. Yaani katika hata sasa hivi mambo yanayoendelea hapa nchini, makundi makundi, ma MC, kundi la MC kama halipo, lakini ma MC tupo wengi kweli kweli. Yaani kwa mfano hapa Dar es Salaam peke yake, Dar es Salaam ina kumbi zaidi ya 2000. Na kuna kipindi hizo kumbi zinaweza kaa kumbi 1800 zote zimejaa. Manake hao wote hizo kumbi zote zina ma MC. Sasa kama zote hizo zina ma MC, hilo ni kundi kubwa sana. Kundi la ushereheshaji ni kundi kubwa sana. Kwa hiyo limefungua ajira kwa kiasi kikubwa. Akitufanyia kitu ambacho sasa kikatulasimisha kwamba hii kazi isizaraulike. Kuna kamati hawatambui uwepo wa hizi kazi zetu. Wanafanya sherehe ni ya kwao, lakini ukiwaambia bajeti yangu ni hii ili jambo lako liende vizuri, anaona kama umemtajia pesa nyingi sana. Mwisho wa siku ndo hiyo, anaamua tu kuchukua mwanakamati mmoja hapo utaongoza sherehe, mwisho wa siku anaenda kuharibu. Kwa hiyo imefungua ajira kwa kiwango kikubwa. Namshukuru Mungu, nina maids, nina DJ, nina vijana ambao wanabeba vyombo, wanapeleka ukumbini.
Tukiangalia sasa katika kutoa ajira kwa hao vijana ambao umesema kwamba unakuwa nao kwenye package nzima ya shughuli ambayo umekabidhiwa, ni sifa gani ambazo unazoziangalia pengine hata kijana anayefuatilia kipindi hiki Anatamani kujiunga na wewe, ni sifa zipi hasa unazoziangalia katika kuwapata wa vijana wa kike na wa kiume?
Yes. Sifa kwa maana ya Metsi, sifa kubwa huwa ni awe na uwezo wa kudensi. Awe anaweza kuyarudi yale magoma.
Kunyumbulika.
Kwa sababu wale ndio huwa wanahamasisha, wanasaidia kuhamasisha. Unakutana na sherehe watu wamenuna, watu hawaelewi. Kwa hiyo unapowaita watu waje mbele, kila mtu anamtizama mwenzake, nani atakuwa wa kwanza kunyanyuka. Wale Metsi ndio huwa wanakuwa wa kwanza. Kwa hiyo wakiona wanasherehesha, wanasaidia sana kufanya sherehe iwe nzuri. Lakini pia vigezo vingine ambavyo huwa natizama ni hasa ni kujua kudance, discipline. Discipline ni heshima, ni kitu cha msingi sana. Awe na nidhamu, pia awe ni anapatikana mazingira ya Dar es Salaam kwa maana ya location, ambayo inasaidia kwa maana ya kukutana tunapohitajika. Hivyo ni vigezo, baadhi ya vigezo ambavyo huwa navichukua.
Mbali na hiyo ajira ambao wamewatengenezea vijana, nilitaka kufahamu, je, hawa vijana ambao ndio wanakuwa kwenye package yako ya MC, ni wewe unawahitaji au ni yule mwenye tukio lenyewe?
Mimi wapo kwenye package yangu, lakini mwenye tukio anaweza siwahitaji. Asipowahitaji basi wana kwenye package yangu tuna maana ipo katika offer. Kwenye package yangu ni kama offer. Ile mimi nawalipa mimi mwenyewe, lakini ile package wako ndani ya package yangu kama offer. Lakini anapokuwa hawahitaji basi atanilipa ile ile pesa yangu ambayo nimemwandikia pale.
Kwamba wale wanakusaidia kufanya sherehe yako inakubeba wewe kuonekana kwamba kweli MC wa leo amefanya kitu. Kama mhusika mwenye sherehe hajawahitaji na wewe hujawahitaji, ni magumu yapi ambayo unakumbana nayo katika kutekeleza kazi yako iweze kuwa katika kiwango ambacho wewe umekuwa ukifanya mara zote?
Mimi ili nipate ugumu kwenye sherehe nikashindwa kuifanya vizuri, labda isiwe na mziki, nisiwe na mic, nikatumia hivi sauti, yani sauti yangu, labda kidogo itakuwa ugumu. Lakini mziki upo, yani nikawa niko mimi na DJ wangu, inatosha kabisa. Hiyo vingine ni kama vile kwenye chips ukasema kwamba nimekosa kachumbari, nimekosa tomato, kwamba sasa hii chips sitopata ladha ya chips.
Nimekosa tomato.
Sio kweli. Mimi nikiwa tu na mziki wangu, niko na DJ wangu, sherehe inafana kabisa bila tatizo.
Changamoto gani ambayo umeshawahi kukutana nayo katika kazi hii unayoifanya?
Changamoto zipo. Kila kazi ili itwe kazi lazima iwe na changamoto. Sijui kama nitakuwa vizuri kutaja. Kwenye hizi sherehe nyingi zinafungwa za nyingi tunapata za Kikristo. Kwenye Wakristo tuna madhehebu tofauti. Kuna dhehebu fulani sitotaka kulitaja. Tena ishanitokea tena kwenye ukumbi huu
Ukumbi wa Kristo.
nikaambiwa kwamba MC tunaomba usije ukapiga nyimbo za kidunia, lakini pia usije ukapiga nyimbo za kuchangamka. Mwanakamati ndio mabosi wetu. Kwa wanapokuambia kwamba bwana sitaki upige nyimbo za kuchangamka, lakini huwa tuna namna. Mimi DJ wangu yuko vizuri sana. Huwa tuna namna, huwa tunafuata mfumo wao wanavyotaka. Lakini baadaye huwa wanajaa kwenye mfumo wetu. Kwa sasa tunaanza na vingine kukudokezea. Tukiona hapa kwenye dance floor, tukiona wanaserebuka, sasa hapo tunaanza kucheza na hadhira inavyotaka, sio mtu mmoja aliyekuja kusema. Kwa sababu kama hadhira ya watu wageni waalikwa, wageni waalikwa wote wanafurahia, hatuwezi kuulizisha wewe mtu mmoja ambaye umekataa. Kwa hiyo tutaanza kukulizisha mwanzoni, huku tukiangalia hadhira inatakaje. Nina sherehe ina watu 500. Au ni wageni waalikwa, wana ndugu ni kama 100. 400 wote ni wageni waalikwa wa kidunia, wanaomjua Mungu, wapagani. Kwa hiyo tunaangalia hadhira inatakaje. Tukiona hadhira inataka kuchangamka na zile tunaanza na beat. DJ wangu ana kawaida fulani hivi, zile nyimbo ambazo amezikataa lakini zimechangamka, anapiga beat. Akipiga beat watu wanaelewa ile nyimbo hoga inaimbwaje. Unaambiwa watu utakuta wanaimba wao. Yani ni kama Yesu tu alivyosema, yani Msipofanyeje nyinyi basi
Yatazungumza.
mawe yatazungumza. Kwa hiyo wageni waalikwa pia huwa wanazungumza.
Hebu zungumza na vijana ambao wako mtaani wanahangaika na swala la ajira.
Ajira, mimi sipendi sana mtu anayewaza ajira, anayewaza kuajiriwa. Yaani kuwaza ajira maana yake ni kuwaza kuajiriwa. Mimi binafsi ndio nimeajiriwa, lakini nimeajiriwa kupitia ajira yangu. Huo ndio ukweli. Yaani mimi nimeanza kuwa MC, nimekuwa mfanyabiashara, nimekuwa mkulima. Hizo zote ni vitu vya kujiajiri. Kazi ninazozifanya
Ndio imekuongezea kupata kazi.
zimeniongezea zaidi kupata kazi. Yaani unakuta mimi nimefanya kazi ya airport, ile airport Terminal 3. Nimefanya sana kazi pale. Lakini kazi zote hizo nazipata kupitia UMC. Yaani nipo MC kwenye kamati, ni mtu ambaye unakutana na bosi fulani, anakuambia MC vipi? Njoo mimi nikupe ajira huko. Connection zile nazipata kupitia. Sasa kazi yangu mimi ya UMC kwa sababu haichukui muda mwingi na ninafanya kazi usiku, hainizuii kufanya kazi nyingine. Kwa hiyo kijana anayewaza kuajiriwa, mimi nafikiria aanze na kujiajiri yeye mwenyewe. Kwenye kujiajiri yeye mwenyewe sio lazima awe na kusema kwamba ana kipaji afanye kama anavyofanya mimi UMC.
Swala la mtaji.
Mtaji ni wazo lako. Mtaji ni wazo lako. Sasa ngoja nikwambie, wakati mimi naanza UMC, tena shemeji yangu hii mfikie. Mtu wa kwanza kumwambia bwana, sasa mimi nataka nifanye UMC kuwa ajira. Yaani sasa nifanye rasmi. Kwa sababu naona mbona nafanya sherehe alafu yani nafanya kama kienyeji. Watu wananiita wewe njoo sherehe sherehe, lakini hasa mbona naona kama kuna hela. Sasa ngoja nifanye rasmi. Wakati namwambia vile, shemeji yangu aliniambia unataka uwe kama fulani. Aliniwekea mfano wa MC mmoja mkubwa sana. Nikamwambia sio nataka niwe kama fulani. Mimi na njia yangu, ila nataka kuja kuwa MC mkubwa sana. Alisema ili uwe MC inatakiwa uwe na mziki wako, inatakiwa uwe na watu wakujue, unajulikana sana ili uweze kupata hizo kazi. Sasa kiukweli ile njia nikaona mbona kama ngumu. Nikaenda Kariakoo kuulizia mziki. Mziki ule kwa maana kwamba huu ni mziki. Nikamwambia milioni 15 sijui. Sasa milioni 15 mimi naitoa wapi? Maana yake sasa hapo ukiwaza mtaji huwezi kufanya kazi. Lakini nilithubutu kwamba naweza na ninaweza kufanya. Nilianza na kipindi naanza, mimi nakwambia mimi sherehe yangu ya kwanza nilifanya kwa shilingi ngapi? Sherehe yangu ya kwanza nilifanya nilipewa 30,000. Ilikuwa mwaka 2015. Nilipewa 30,000. Yaani ni MC alikuwa na hiyo kazi akanipa. Akasema bwana mimi nitachelewa, kwa hiyo naomba uende ukaianze. Nilivyoenda kuianza, nimeianza sasa kule alikokuwa alikuwa na sherehe ya mchana, akajua kwamba atawahi huku ku nani. Sasa alivyoona kule ya mchana imechelewa, akaniambia nenda kaanze kule. Nimeanza mpaka nikajikuta naimaliza sherehe. Amefika niko kwenye zawadi namalizia. Kwa hiyo alinipatia shilingi 30,000, akasema mdogo wangu hii sherehe walishanipa hela muda mrefu sana. Yaani hata hii hela niliyokupa ni nauli tu, tutaendelea kufanya kazi. Mimi kwangu hela ilikuwa sio kitu. Nilikuwa natamani nionyeshe kile nilichokuwa nacho. Umeona? Kwa mpaka leo kuvaa kwangu suti ni sherehe. Yaani suti, anayezijua suti nadhani atajua hii suti ina thamani gani.
Na kweli umevunja kabati.
Hii ni kamati, yani hii ni kamati inanivalisha. Inanivalisha kuanzia chini mpaka juu. Kwa hiyo vijana anayewaza kuajiriwa aanze na yeye kujiajiri. Ajira hiyo itakuja tu mbele ya safari. Kama atataka kuajiriwa, lakini aanze na yeye. Fursa Tanzania tuna watu wengi sana. Ukichukua chochote kinauzika, especially upo Tanzania. Tanzania tuna vitu vingi ambavyo ukiamua kufanya, ukifanya kilimo kitakulipa. Fanya serious, lakini ukifanya biashara sasa huhitaji kusema mtaji mkubwa. Unajua mawinga. Winga anachukua nguo yako hii, anaipiga picha, Anaanza kusema kwamba ya kwangu, wakati sio ya kwake.
Malikauli.
Yes. Kwa hiyo vijana wawaze kwanza kufanya wao, kuthubutu wao, alafu hizo mambo mengine zitakuja.
Pengine mtu atajiuliza huyu kijana Smart Alpha tunampataje?
Alpha Blondy.
Yes, tunampataje?
Yeah, mi naitwa MC Alpha Blondy kwenye social media. Instagram natumia kama MC Alpha Blondy, na hii Alpha ni jina langu la kuzaliwa. Mamangu alinipa jina Alpha. Sasa katika kukua, vijana na watu wengine wananiita Blondy, wengine Alpha, wengine Blondy, wengine Alpha. Basi nikaona sasa isiwe tabu, nikayakusanya yote. Kwa hiyo napatikana kama MC Alpha Blondy Instagram, kwenye mitandao ya kijamii, TikTok, Facebook, yote ni MC Alpha Blondy. Lakini zaidi napatikana sehemu yoyote utakaponihitaji. Nadhani Dar es Salaam sasa hivi ukiwa MC ukasema tu kwamba nahitaji MC lakini MC fulani, unaingia tu kwenye mtandao, ukiandika tu hivyo inakuja.
Kuna wale ambao sasa wako nje ya Dar es Salaam wanakutazama kupitia kipindi cha Vijana Club cha Tumaini TV, na wengine hawana simu janja ya kupangusa kule. Hawa wanakupataje?
Nafanya sherehe za mikoani, lakini sherehe za mikoani wengi tunakutana ukumbini. Wewe ni mtu wa Mbeya, una sherehe, ndugu yako anaolewa, anaoa, unakuja Dar es Salaam, unaipenda kazi yangu, wewe ndo unanipeleka Mbeya. Nimekutana na mtu wa Bukoba, amependa kazi yangu, ananipeleka Bukoba. Hata wiki ijayo nitakuwa na safari ya kwenda Mbeya. Ile safari ni kazi ambayo nimeipata kupitia Dar es Salaam. Kwa hiyo kwa maana wale sasa unasema ambao
Vijana ambao pengine wanasema ngoja nimtafute huyu kaka, hana ile simu janja kuingia kwenye mitandao, anataka tu apate angalau mawasiliano yako aweze kukupigia, bwana bro, mimi nimekwama hapa, naomba msaada wako.
Okay. Okay, kwa maana ya namba yangu ya simu ni 0654 40 38 85. Inapatikana WhatsApp, inapatikana ukipiga simu, inapatikana muda wowote, nipigie muda wowote. Silali. Nipige saa 8, nipigie saa 9 usiku. Mimi niko macho, nikiwa nafanya kazi bandari nafanya kazi masaa 24. Nipigie simu muda wowote, inapatikana. MC Alpha Blondy for everybody.
MC, nikushukuru sana kwa muda wako.
Yes. Yes.
Nafikiri basi kupitia kipindi hiki cha Vijana Club, kila ambacho umezungumza kuhusiana na washereheshaji wenzako, lakini pia wale vijana ambao mnakuwa mnawapa ajira kupitia nyinyi ma MC, naamini kwamba vijana wanacho cha kujifunza, hasa katika swala zima la uvaaji na katika swala zima la kuongoza shughuli ya watu.
No. Sure.
Nakushukuru sana kwa muda wako, umetufungua mengi
Sure. Hata mimi nashukuru sana dadangu, kwa kweli Mungu akubariki sana sana sana. Na kwa kweli nashukuru pia hata wale ambao tumeweza kufanya nao kazi before, kwa maana ya wanakamati, bila wao ni usingeweza kuitwa MC Alpha Blondy mpaka leo nilipofika, nawe pia usingenifahamu.
na mimi nisingekufahamu.
Kwa hiyo Mungu atukuzwe kwa kila jambo kwa kweli.
Amina sana, na tubarikiwe sote.
Yes, amin.
Na mtazamaji wa Tumaini Television, ndivyo tunavyotamatisha kipindi cha Vijana Club kwa siku hii ya leo, ambapo tulikuwa na kijana mshereheshaji Alpha ambaye amezungumza mengi kuhusiana na safari yake ya kazi anayoifanya na ni kwa namna gani ameweza kuwatengenezea vijana ajira. Kama una chochote cha kutuambia kuhusiana na kipindi hiki ama maoni ama ushauri, tuandikie kupitia namba zetu ambazo ziko chini ya skrini yetu, lakini pia kupitia mitandao yetu ya kijamii pale Instagram kwa kuandika Strong Lady 03 ama Vijana Club. Lakini pia kipindi hiki utakipata kupitia mtandao wetu wa YouTube kwa kuandika Tumaini_TV. Nikutakia utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea hapa Tumaini Television.